Yaani muundo wake shingo hivi, shingo kaanzia hapa shingoni hivi ni mtu kabisa, yani hivi mpaka na yani imekaa mviringo wa mtu kabisa, ikaja hivi macho kabisa ya binadamu, mdomo yani mdomo ulitaka kama wa mbwa, si yani ilikuwa ni vitu, yani ni tofauti, mkia yenyewe mwembamba kama wa panya, yani sio muundo wa mkia wa ndama.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na nikiripoti kutokea kijiji cha Kwasadala, kata ya Masama Kusini wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Ni takribani siku 5 zimepita nyumbani hapa kwa Ramadhani Asumani kutokea tukio la kustaajabisha ng'ombe wake kuzaa ndama ambaye alizua sintofahamu kwa wakazi wengi wa kijijini hapa. Ni kutokana na ndama huyo kuwa na maumbile takribani matatu ambayo hayakuweza kufahamika nini hasa chanzo cha tukio hili.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Aloisi, ni mkazi wa hapa hapa kitongoji cha kijiji cha Kwasadala, kitongoji cha Matou. Ilikuwa Ijumaa, Alhamisi kuamkia Ijumaa saa 11 kasoro. Mbwa akawa anabweka, mume wangu akatoka nje, kutoka nje akashangaa kwa nini mbwa anabweka, anakimbilia kwenye boma ya ng'ombe huku. Sasa mume wangu akasema ngoja niangalie. Kutoka hivi anakutana na ng'ombe anafanyaje? Anakula ule uchafu wake. Akasema huyu ng'ombe mbona hajafikia kuzaa, amezaaje? Akakimbia akafungua boma akamnyang'anya lile kondo akalitoa. Kidogo mume wangu sana anasema ngoja niangalie ng'ombe aliozaa ndama yuko wapi. Hey, kugeuka nyuma hivi anakutana na kichwa cha mtu. Ni kichwa cha mtu, ni ndama, ni nini hivi? Mume wangu akaamka akatoka ndani huku nje akaja anamsha mama, njoo angalia ng'ombe imezaa miujiza. Ngambia muujiza gani unachekesha nini? Akaambia twende kweli ukaone. Kutoka hivi akamtoa akamweka hapo. Akamwangalia akasema mbona ni mfano huyu ni pepo ni kitu gani? Akaniambia mimi sijui bwana nini kinachotokea kwenye hii nyumba. Akaambia achana nayo wala usio na imani nyingine. Ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu. Kidogo kaamsha watoto wangu na watoto wangu nao akaangalia. Tukashangaa hapo, tukabaki kujiuliza kichwa cha mtu, mdomo iko kama vile kitu, yani vituko vituko, mkia yenyewe mwembamba kama wapanya si wapanya. Yani tulibaki kuchanganyikiwa. Yani mpaka sasa tumebaki na alama ya ulizo, hatujajua tufanyaje ni nini.
Labda tungependa kufahamu huyo ng'ombe alikuwa ni wa hapa hapa,
Yani hapa hapa?
Ni hamkumnunua?
Hapana, yani ng'ombe ni mtu tu alinipa. Alimpa mzee wangu muda tu, ina miaka kama 4 tunayo hapa nyumbani.
Na ni uzao wake wangapi sasa?
Wa pili.
Uzao wa pili ndio kimetokea hicho. Sasa nyinyi mlivyoona hiyo taharuki mlichukuliaje?
Si tulisema tu ni mambo ya Mungu, utafanyaje? Ng'ombe kutupa mimba ni kawaida. Hata mbuzi yenyewe inatupaga mimba, hata binadamu. Kifikia mahali labda kama Mungu hajaitokea iwe binadamu au mnyama inatoka.
Na pengine labda huwa anaenda kuchungwa wapi?
Yaani wanachunga maeneo ya huku kutu. Anachungaga mtoto wangu siku hajaenda shule, au huyo baba jirani yangu naye ana ng'ombe zake nyingi tu, ndio anatusaidiaga kuchunga. Yaani zinachanganyana na ng'ombe nyingi, sio ng'ombe moja. Hata ukifika huko machungano unakutana na ng'ombe wa Masai, ng'ombe za Chaga zinakuwa kawaida.
Sasa nyinyi mmepokeaje hilo na mnategemea nini katika uzao wa pili?
Tazaa tu, yani itakuja kubeba mimba itazaa. Tafanikiwa tu. Sababu ukisema unaweka tena mambo ya kishirikina utaongea na mtu. Na utaongea na jirani au utaongea na ndugu. Lakini ukimtumainia Mungu, kila jambo lako litafanyaje? Linafanikisha. Kila kitu ni mambo ya Mungu. Sisi hatunaga imani ya kushirikina. Kwa sababu haya matukio sio kwangu mara ya kwanza. Hii ni matukio kama ya kutokea hivi kwa mara ya pili.
Mara ya kwanza ilitokea wapi?
Mbuzi wangu alikufa, tukampasua, tukamtoa irizi. Tukamtoa irizi, tukatoa na mawe. Kwa hiyo tukaona tu ni mambo ya kawaida.
Na mlivyomkuta huyo mbuzi ana irizi na mawe, ilikuwaje sasa? Alikufa mka?
Alikufa, yani alikufa kabisa. Yani alikufa kimuujiza. Mbuzi ametoka machungani mzima, akatuangalia hapo, akazunguka hapo nyuma hivi akafa hapo. Yani kimuujiza. Lakini sasa tukaweka imani ya kishirika, tukasema kama ni uchawi Mungu atajua, kama sio uchawi Mungu atajua, kwa sababu kila jambo linapangwa na Mungu. Tangu tukio la mbuzi limetokea ni miaka 4 imeshapita.
Na pengine hilo tukio la kwanza la mbuzi mlitoa taarifa?
Familia tu tulijadili tukasema tumwachie Mungu. Si tunasema hata ikitokea kwa mtu mwingine amwamini Mungu. Sababu kila jambo ni Mungu anapanga. Yaani muundo wake shingo hivi, shingo kaanzia hapa shingoni hivi ni mtu kabisa, yani hivi. Mpaka na yani imekaa mviringo wa mtu kabisa, ikaja hivi, macho kabisa ya binadamu. Mdomo, yani mdomo ulitaka kuwa kama wa mbwa, si yani ilikuwa ni vitu, yani mdomo wake tu, yani hata waandishi wa Boma Ng'ombe walivyokuja walishangaa ule mdomo kwa sababu wenyewe ndo waliwahi kuipiga picha live. Yani ni tofauti, mkia wenyewe mwembamba kama wa panya, yani sio muundo wa mkia wa ndama au mkia wa ng'ombe.
Mimi ni Ramadhani Asmani. Mimi nilipokuwa nimelala usiku karibu muda saa 11 kasoro, nikasikia mbwa anabweka kelele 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 kelele, nikatoka kaenda kakojoa, karudi, kasemaje ng'ombe anakula nini kwenye boma huku? Basi nikaenda nikakuta anakula ule uchafu wake, kama kidogo nilipomnyang'anya ule uchafu, nikaingia ndani kutoa, yani hapo mahali alikuwa analia, nikamgeuza hivi, nikampiga na rungu, akageuka hivi kidogo, ndo nikamkuta huyo ndama hapo hapo nyuma hivi. Mbona ndama ni tofauti, mbona sio ndama huyu, ana kichwa cha mtu, sura yenyewe kabisa kwenye ni nani, ni mtu. Basi nikaacha hapo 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 ndani ya boma, nikamfuata mwanamke ndani, nikamwambia hebu njoo, hebu angalia vitu vya ajabu hapa ambavyo vimetokea kwenye hii nyumba. Basi ndo tukaja mwanamke tukaiangalia, nikachukua hapa nikaweka hapa. Basi na tukawaamsha watoto, tukawa tumezubaa tunawashangaa. Ndo mwanamke akatoka hapa akaenda kumuita jirani. Ndo naye, kwa maana huyo jirani wangu ni mtu ambao mwenye makamo, mwenye kutoa wazo. Basi tukaja tukaangalia hapa. Basi mimi nikawacha hapa, nikaenda kwenye shughuli.
Labda tungependa tufahamu, labda huyu ng'ombe ni uzao wake wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Na tangia mpo naye hapa hajawahi kuonyesha tofauti yoyote? Sasa nyinyi wakati imetokea hivi kwa mara ya kwanza mlichukuliaje hali?
Sisi tulichukulia tu kama ni mambo ya Mungu tu.
Na pengine alipandishwa kwa jinsi gani? Yani
Ni dume ya kawaida.
alipandishwa na dume ya kawaida. Na ni muda gani tangia apandishwe?
Kwa kweli muda huo ulipobeba mimba kipindi hiyo ilikuwa mwezi wa tatu kama sikosei. Kwa kweli hapa hamnaga mambo ya kishirikina. Ng'ombe yote akifikia muda wa kupandwa atapandwa, lakini kama mpaka sasa hivi hawezi kupandwa kwa sababu alipotupa hiyo mimba mpaka ifikie ule muda wake.
Sawa sawa. Na hali yake sasa kiafya, ng'ombe huyu yukoje?
Haya na afya ya kawaida.
Hana shida yoyote?
Naitwa Jureji Haji, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Matogo. Kwa siku hiyo nilipata taarifa asubuhi kwamba ng'ombe amezaa kiumbe ambacho hakieleweki. Kwa kweli mimi nilipata tu taarifa kupitia kwenye simu, sikupata nafasi ya kufuatilia hicho kiumbe, ila baadaye niliona wananchi wanakuwa na taharuki, nikajitahidi kuwatuliza na kuwaeleza kwamba ni jambo la kawaida na litahitaji labda maelezo kutoka kwa wataalamu zaidi wa kisayansi, lakini si jambo linalojihusisha na ushirikina au linalohusiana na tatizo lolote la kibinadamu. Basi wananchi wamekubali na wamelipokea hilo na wakakubali kutulia. Mpaka sasa hivi hali ni shwari, haina tatizo. Kama kuhisi mambo ya ushirikina, na wengine pia walifikia hata hali ya kuona kwamba ng'ombe huyu ameingiliwa, kuna mwanadamu ndio sababu kazaa kiumbe kama kile. Hili ni tokeo la pili, maanake kwa hapa kwetu kijiji cha jirani palishawahi kutokea tena Kondoo aliyozaliwa akaambiwa ni kondoo wa Mungu na nini na nini. Lakini baada ya wanasayansi kufanya uchunguzi walitoa tu taarifa vizuri, na ili pia tukapata njia ya kutoa taarifa hizi na wananchi wametulia. Kwa kweli hilo siwezi kuingia sana kiundani kwa sababu ni jambo ambalo linahitajika wataalamu wa kisayansi, madokta zaidi. Kwa ujumla ni kwamba maoni, nilikuwa natoa tu wito kwa wanakitongoji kwamba linapotokea jambo kama hili wasiwe na taharuki wala wasilete dhana mbaya. Tuchukue tu utaratibu wa kuwaona wataalamu, tutapata maelekezo zaidi kwamba nini kinaweza ikasababisha kiumbe kuwa katika hali ile, yaani ng'ombe au mbuzi au mnyama au mwanadamu kuzaa kiumbe kisichoeleweka. Madokta zaidi ndio wanaoelewa utaratibu au sababu kamili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.